Bwana, hii ni ripoti ya W News kupitia Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na ripoti kutokea hapa jijini Dodoma. Na ripoti inamuhusu katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Huyu si mwingine ni Gerson Msigwa, ambapo leo amezungumza na waandishi wa habari hapa Dodoma. Na kubwa zaidi ambalo Msigwa amelizungumza ni kuhusiana na mkutano wa wadau wa mfuko wa utamaduni na sanaa ambao utafanyika tarehe 29 mwezi wa pili mwaka huu 2024 pale jijini Dar es Salaam. Na mkutano huo utawakutanisha wasanii mbalimbali hapa nchini kwetu Tanzania, na kubwa zaidi ni kuwajengea uwezo, lakini pia amegusia swala la mdundo wa taifa ambao sasa hivi maproducer mbalimbali wamekuwa wakifanyia mchakato. Amesema washafikia hatua kubwa ya kuhakikisha kwamba mdundo huo basi unafikia mwisho na uanze kutumika, lakini baadhi ya ala za muziki zimeshaanza kutumika kwa baadhi ya wasanii. Lakini pia akagusia wasanii ambao wameshapata mikopo na amesema kwamba zoezi hilo ni endelevu, wasanii wengine pia watapata mikopo endapo wasanii wale wakirejesha mikopo yao kwa wakati. Kupitia W News ya Wasafi Media, ripoti kamili ni hii hapa. Gerson Msigwa anazungumza hapa.
Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia Mfuko wa Utamaduni na Sanaa Tanzania imeandaa mkutano wa mwaka wa wadau wa Mfuko wa Utamaduni na Sanaa utakaofanyika tarehe 29 mwezi huu wa Februari 2024 katika ukumbi wa Johari Rotana jijini Dar es Salaam kuanzia saa 2 za asubuhi. Lengo la mkutano huo ni kuwakutanisha wadau wa utamaduni na sanaa kutoka sekta binafsi na umma ili waweze kujenga mtandao wa kufahamiana ili kubadilishana uzoefu. Lakini la pili, kujadiliana kwa pamoja mwenendo wa sekta na kutoa mapendekezo ya maboresho. La tatu ni kuendesha mijadala yenye afya kwa ajili ya kubainisha changamoto zinazoikabili sekta na kuweka mikakati ya kuitatua kwa pamoja. Na la nne ni kutambua na kuwatunuku wadau waliofanya vizuri katika sekta ya utamaduni na sanaa kwa kuwapatia zawadi. Mdundo wa Taifa, kazi inaendelea na tumepiga hatua kubwa sana. Tuna kitu kinaitwa vivunge vya mtozi. Unajua hivi? Mtozi ni producer. Kwa vile zile ala au sema beats, kama beats hivi ambayo ndio midundo yenyewe, midundo ya producer. Vivunge vya mtozi tumetengeneza zaidi ya 400 na tayari baadhi wameanza kuvitumia na tunaendelea kuhamasisha waendelee kuvitumia. Kwa hiyo kwenda moja kwa moja kwamba huu ni mdundo wa taifa, mchakato unaendelea, lakini mpaka sasa tuko somewhere, tunakwenda vizuri. Kwa hiyo hilo halina shaka. Tulianza kutoa hiyo mikopo, fedha nyingi zimewekwa na sasa hivi tunashirikiana na benki. Mara ya kwanza tulianza kutoa kupitia mfuko wenyewe, kupitia dirishani, lakini tukashauriwa kwamba mfumo ule unaweza ukaondoa uendelevu wa mfuko, ukasababisha mfuko kufa, kwa sababu mnakopeshana hivi kwa nia njema kwamba wewe ni Ngonyani msanii na kufahamu, chukua hizi, si ndio hivi? Ngonyani akipotea basi, kwa sababu tunataka zile hela akishazipata Ngonyani twende tukampatie Mbara. Mbara Ngonyani akipotea basi Mbara naye kakosa. Kwa hiyo inakuwa hadithi imeishia pale. Tukashauriwa na tukapokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba tutumie taasisi rasmi za kifedha kwa ajili ya kutoa mikopo. Kwa hiyo kwa kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais tayari tumehamisha zoezi hili. Sasa kwa masharti yale nafuu ambayo wamewekewa wasanii, wanapata mikopo kupitia benki. Sasa najua kumekuwa na maneno mengi, lakini muhimu ni kwamba kule benki ni lazima tuzingatie angalau yale masharti tuliyojiwekea. Yamepunguzwa sana tofauti na mikopo mingine, hata viwango vya riba ni vidogo mno, kwa sababu lengo ni kuwawezesha wasanii kupata mikopo. Kwa hiyo ni muhimu wasanii sasa wakaenda wakacomply huko, lakini mengi tutazungumza kwenye mkutano waweze kupata hiyo mikopo. Dhamira ya serikali ni kuendelea kuongeza nguvu kwenye huu mfuko, tuwafikie wasanii wengi zaidi.